Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika kutoka katika vyanzo vyetu vya kuaminika kabisa. Leo tuko hapa tukizungumzia Dar es Salaam Young Africa. Kuna nini huko Dar es Salaam Afrika, lakini tutakwenda kutizama pia tetesi ambazo zinadai kwamba Aziz Ki mambo sio shwari pale kunako Jangwani. Taarifa hizi utazipata hapa hapa Real Media. Tutakwenda kuzungumzia mambo mawili hayo. Kubwa zaidi tutazungumzia kuhusiana na issue ya Aziz Ki na Yanga, lakini baadaye tutakwenda kuzungumzia CAF Champions League ama klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa Dar es Salaam Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwanza tutaanza na taarifa ya Aziz Ki. Kwa sasa nikukumbushe, unaweza kusubscribe channel yako Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele kuweka notification on. Maana yake ni kwamba kila taarifa tunayokuwa tunaweka wewe utakuwa wa kwanza kupatiwa, kwa kuwa utafahamishwa kupitia ujumbe ama notification. Na unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia realtv.online, Twitter tunatumia jina la @realtv, na Facebook tuna group, tuna page tunatumia jina la Real Media. Au unaweza ukanifollow mimi binafsi Facebook unatumia jina la Elisha Pius Yohana, na Instagram jina la Elisha Pius Yohana. Kwa hivyo unaweza ukanifollow mimi binafsi pia, au ukafollow katika akaunti za Real Media nilivyoweza kukutajia. Sasa tusikucheleweshe, twende moja kwa moja kwa kuhusiana na Dar es Salaam Afrika na Aziz Ki. Issue ya Aziz Ki iko vipi? Hapa tutakwenda kukuambia, tutakwenda kukupa taarifa ambayo ni ya uhakika zaidi. Kumekuwa na taarifa ambazo hazijathibitishwa kwamba mchezaji wa Dar es Salaam Afrika, fundi wa mpira Aziz Ki kuwa amegoma mazoezini, lakini pia amegoma kucheza mechi yoyote mpaka alipo stahiki zake. Taarifa hizo zimezagaa katika mitandao ya kijamii na vyanzo ambavyo vikidai hivyo kwamba Dar es Salaam Afrika imekiuka mkataba wa Aziz Ki ambao imeingia. Ikumbuke kwamba Aziz Ki yeye alisaini mkataba na Dar es Salaam Afrika akitokea klabu ya ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast. Kwa sasa Aziz Ki anachezea klabu ya Dar es Salaam Afrika. Kwa hivyo kumekuwa na taarifa zikisema hivyo, na vyombo vya habari vingine vikienda mbali zaidi vikisema kwamba Engineer Hersi Said yeye alisema kwamba hakuna mchezaji aliyeko juu ya klabu. Sasa taarifa hizi zina ukweli kiasi gani? Hapa sisi kama Real Media tunakupa taarifa za uhakika. Kwanza sisi tunakwenda kupa taarifa kwamba taarifa hiyo kwamba Aziz Ki amegoma mazoezini na anadai stahiki zake sio taarifa ya kweli. Hizo ni taarifa ambazo tu tetesi kama tetesi zingine. Lakini pia kusema kwamba engineer amezungumza kwamba hakuna mchezaji yuko juu kuliko klabu, taarifa hizo pia si za kweli. Sisi kama Real Media tumefuatilia kwa karibu swala hilo na tumepata majibu kwamba engineer hajasema taarifa hizo. Kwa hivyo kama una taarifa ambazo zinaripotiwa katika vyombo vingine basi zipuuze, kwani hakuna tafaruku wowote kati ya Aziz Ki na Yanga wala Aziz Ki na mtu yeyote. Aziz Ki yuko vizuri, anaendelea na klabu ya Yanga, anafanya mazoezi yake vizuri na kila kitu kiko shwari, na mpaka sasa Dar es Salaam Afrika haiko kambini, imetoka kidogo kambini baada ya kucheza mchezo wa kirafiki hapo juzi juzi. Kwa hivyo itarejea tena hivi karibuni siku hizi mbili tatu kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya kujinoa na mchezo inayokuja, michezo yao ligi kuu, lakini pia mchezo wa klabu bingwa, yani watacheza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa hivyo taarifa hiyo imeishia hapo. Aziz Ki na Yanga hakuna tatizo lolote, yupo anacheza mpira vizuri na hakuna tatizo lolote. Kama umesikia taarifa hizo zikizagaa katika mitandao ya kijamii basi sio za kweli. Kwa hivyo hakuna ugomvi wowote wala hakuna mgogoro wowote kati ya Dar es Salaam Afrika na mchezaji wao Aziz Ki. Kwa hivyo taarifa ambazo zimetokea katika mitandao ya kijamii sio za kweli, uzipuuze. Kwa hivyo sisi kama Real Media tumefanya tafiti na tumejiridhisha kwa 100% wala hakuna tatizo kabisa kati ya Aziz Ki na Yanga. Aziz Ki mchezaji wa Yanga na yeye pia amefurahi kusajiliwa na Yanga na ana furaha kuchezea klabu hiyo ya wananchi yenye makao yake makuu pale Jangwani. Kwa hiyo taarifa kwanza tunafunga kama hivyo. Kwa hivyo Aziz Ki hakuna changamoto yoyote na Dar es Salaam Afrika. Sasa tukirejea katika mchezo tukirejea katika taarifa ya pili kuhusiana na Dar es Salaam Afrika katika mchezo wa kimataifa. Kwanza tutizame Dar es Salaam Afrika amecheza michezo gani na gani, kwanza uweze kuelewa ufahamu. Amecheza michezo mingi, lakini mchezo ambao mpaka sasa hajapoteza mchezo yoyote ile. Tunaanza mwaka huu ilikuwa 2021, Dar es Salaam Afrika cheza na Simba, ametoka sare 0-0. Amecheza pia na Tanzania Prisons, Yanga akashinda 2-1. Alicheza pia na Biashara akashinda bao 2-1. Akacheza pia Pia na Dodoma Jiji akashinda bao 4-0. Hiyo ni ligi kuu. Lakini pia ukija katika mechi za kirafiki alicheza na KMK Zanzibar ambapo aliweza kutoka sare ya magoli 2-2. Hii ilikuwa tarehe 7 tarehe kwanza mwezi wa 7. Lakini pia ligi kuu amecheza na Coastal Union ambapo ameshinda bao 2-0, akacheza pia na Polisi Tanzania akashinda bao 1-0, akacheza na Mbeya City akatoka sare, akacheza na Mtibwa Sugar akashinda bao 2-0, akacheza na Kagera Sugar akashinda 3-0, akacheza na Geita akashinda 1-0, akacheza na KMC akashinda 2-0, akacheza na Azam FC akashinda 2-1, akacheza na Namungo akashinda 2-1, akacheza na Simba akatoka sare, akacheza na Ruvu Shooting Dar es Salaam Afrika akatoka sare, akacheza na Tanzania Prisons mchezo kwa sare, Dodoma Jiji akashinda 2-0, akacheza pia na Mbeya City akashinda bao 4-0, akacheza na Biashara akatoka draw 1-1, akacheza na Coastal Union akashinda bao 3-0, akacheza na Polisi Tanzania akashinda bao 2-0, akacheza pia na Mbeya City akatoka sare, na mwisho akacheza na Mtibwa akashinda bao 1-0. Hiyo ilikuwa ni ligi kuu mwaka jana na msimu huo ambao umemalizika. Kwa hivyo ukitizama ameweza kutoka sare 1 2 3 5, sare 6 ambazo ndio ameweza kutoka Dar es Salaam Afrika mchezo uliopita, msimu ule uliopita. Msimu huu amecheza na Polisi Tanzania ameshinda bao 2-1, akacheza na Coast akashinda bao 2-0, akacheza na Azam akatoka draw ya 2-2. Ukienda klabu bingwa amecheza mchezo dhidi ya Zalani, mchezo wa kwanza akashinda bao 4-0, mchezo wa pili akashinda bao 5-0. Kwa hivyo hiyo ndio Dar es Salaam Afrika. Lakini kwenye ligi kuu amecheza mara mwisho akacheza na Mtibwa Sugar, ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 9 akashinda bao 3-0. Kwa hivyo unaweza kuona katika michezo aliyocheza Dar es Salaam Afrika hajaweza kupoteza mchezo hata mmoja katika michezo hiyo ambayo umeweza kuiona. Sasa tumtizame mpinzani wake ambaye ni Al Hilal Omdurman. Je, naye kacheza michezo gani na gani? Kwanza tutatizama Al Hilal Omdurman ambao ni wapinzani wake ambao watacheza nao Dar es Salaam Afrika. Ukiangalia vizuri hapa ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 4 amecheza dhidi Almala Atabara akashinda 2-1, akacheza na Al Hilal Merola akatoka sare 1-1, akacheza na Al Hilal Shendi akashinda 3-1, akacheza na Al Wadi akashinda 1-0, akacheza na Wadi na Bo akashinda 2-1, akacheza na Kobale akashinda 1-0, alicheza na Al Hilal akashinda 1-0, akacheza na Al Khartoum akashinda bao 4-1, akacheza na Tuti akatoka sare 1-1, akacheza na El Merreikh wapinzani wao hawa akatoka sare, akacheza na Ali Sota akashinda bao 5-0, akacheza Alama Atabala akashinda 7-0, akacheza pia na Ali Khartoum akashinda 1-0, akacheza na Al Hilal Morowe akashinda 2-1, akacheza na Al Hilal Shende akashinda 2-1, akacheza na Kobele akashinda 1-0, akacheza na El Merreikh akapoteza mchezo huo 1-0, akacheza na Haya Arabu akatoka sare, akacheza na Ali Khartoum akashinda 1-0, alicheza na Hilal El Bed akashinda 1-0, akacheza pia na Hilal El Faze akashinda 2-0, akacheza pia na Hilal akatoka sare, akacheza na Ali Khartoum akashinda bao 4-0, lakini aliweza kupoteza mchezo wa kimataifa dhidi ya St George. Kwa hivyo ndo michezo hiyo ambayo ameweza kucheza. Huyu si mwingine ni Al Hilal Omdurman, lakini anacheza na Simba aliweza kushinda bao 1-0 mechi ya kirafiki. Akacheza pia na Sante Kotoko akashinda bao 5-0 mechi ya kirafiki. Kwa hivyo katika michezo 30 Al Hilal Omdurman akapoteza michezo miwili. Mchezo wa kwanza akapoteza dhidi ya El Merreikh katika ligi yao, lakini mchezo wa pili amefungwa na St George hatua ya kwanza ile katika Premier Stage kule nchini Ethiopia, ambapo mchezo wa pili akashinda bao 1 ikawa 2-2, na hapo katika akapita katika faida goli la ugenini. Kwa hivyo huyo ndo Al Hilal Omdurman ambaye atakutana na Dar es Salaam Afrika katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao utachezwa mwezi wa 10 mapema tu. Tusubiri kuona nani atashinda katika mchezo huo. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, tukutakie siku njema na tukutane katika taarifa zinginezo. Bye bye. Taarifa zinginezo.